BMG pamoja daima.
Itakuwa katika barabara za ndani ambapo miji itakuwa
Mheshimiwa Rais, nimepewa dakika 2, naomba nizitumie vizuri. Kwanza, watu wa Nyamagana tulikumisi sana.
kunainuliwa zaidi.
Karibu baba yetu, kiongozi wetu, tumefurahi kukuona leo.
Upande wa afya,
Mheshimiwa Rais, naomba niongee mambo matatu peke yake kwenye hizi dakika 2. La kwanza ni kushukuru sana kwa uamuzi wako kama jinsi ambavyo Profesa Abel kutoka Bugando alivyosema. Sisi tunaoishi hapa Nyamagana na tunaitembelea hospitali hii kila mara, nimshukuru sana Mheshimiwa Ummy, atakuwa ni shahidi yangu. Mabadiliko makubwa tunayoyaona kwenye hospitali hii na ubunifu mbalimbali unatia moyo na umeleta mabadiliko makubwa kwa wananchi. Hospitali ya kanda ya rufaa, lakini inasaidia sana wananchi walioko kwenye jimbo la Nyamagana na wilaya ya Nyamagana. Mheshimiwa Rais, ulipoamua kwa dhati kuhakikisha kwamba unadili kwa sekta ya afya kwa uwezo wako wote, ulipoamua kuongeza dawa zaidi ya 200%, sisi watu wa Nyamagana leo Mheshimiwa Rais tunajivunia sana kutoka milioni 42 kwa mwezi kwenda milioni 114 kwenye vituo vyetu vyote tulivyonavyo hapa mjini. Haya ni matumaini makubwa. Lakini nishukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ya pekee ulipoamua kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi kusimamia bima ya afya kupitia shirika letu la bima hapa Bugando tunapokuja.
Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana. Tumepokea zaidi ya bilioni 2.7 kwa ajili ya hospitali ya wilaya bilioni 1.
Ni washukuru sana watendaji wa bima kuanzia madaktari, manesi na wauguzi wote wa hospitali hii. Najua wanaongozwa na rafiki yangu Kerebe, mjumbe wa kamati yangu ya siasa ya mwenyekiti wetu wa Nyamagana, wanafanya kazi nzuri sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwenye miundombinu, Mheshimiwa Rais ulituahidi, na leo ninayo heshima kukupa pongezi na kukushukuru kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Nyamagana. Tumejenga barabara za lami zaidi ya kilomita 6.1, tumejenga barabara za changalawe kilomita 33, tumejenga barabara za mawe zaidi ya kilomita 1.8. Ningeweza kuyataja maeneo yote haya, lakini kwa sababu ya kuokoa muda nikushukuru sana Mheshimiwa Rais. Na mwisho niseme, Mheshimiwa Rais, ulituahidi maji ya uhakika na salama. Ninayo heshima na shukurani nyingi kwako. Tunatekeleza miradi ya maji kama mkuu wa mkoa alivyosema. Tumekamilisha sasa zaidi ya matenki matatu, kila tenki likiwa na uwezo wa lita milioni 1 kule Isamilo, Bugalika pamoja na Mahina, Mkolani pamoja na Nyegezi. Na hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Rais, yuko mkandarasi kule kwenye kata ya Rwanima kujenga tenki la uwezo wa lita milioni 2, tenki la lita milioni 5 na kusambaza mabomba yatakayokwenda mpaka Igoma, Kishiri, Buhongwa, Mahina na maeneo mengine kutoka kwenye chanzo cha Butimba. Mheshimiwa Rais, moja tu niliseme hili, tusipowashukuru Mheshimiwa Rais mbele yako watendaji wako, tutakuwa hatuwatendei haki. Nimshukuru sana mkurugenzi wa jiji la Mwanza, mstahiki meya pamoja na madiwani wote. Mheshimiwa Rais, ulipoagiza ujenzi wa vituo vya afya na zahanati kwenye kila kata, Nyamagana tulikuwa na kata 6 hazijawahi kuwa na huduma za hospitali. Leo ninayo heshima, tumeshajenga zahanati 5 bora kabisa Mheshimiwa Rais, tumebakisha moja pale kwenye kata ya Nyegezi. Sina shaka kwa umahiri wa mkurugenzi Kibamba na waheshimiwa madiwani na sisi wenyewe tutafanikiwa kujenga hili. Lakini Mheshimiwa Rais, nikuombe kamoja tu kwa sababu ndio mfalme huko hapa. Mradi wote wa maji huu tunaotekeleza leo, pigeni makofi Mheshimiwa Rais kabla sijasema, mnachelewa. Mheshimiwa Rais, pamoja na miradi yote hii ya maji ambayo nimeitaja, tunategemea kuwa na chanzo kipya cha maji kutoka Butimba ambacho kitasupply maji kwenye maeneo yote haya ikiwemo Ilemela, Magu, Kisesa na maeneo mengine mengi. Mheshimiwa Rais, tumechelewa kupata finance agreement kutoka Wizara ya Fedha toka mwaka jana mwezi wa 8. Nikuombe sana baba yangu, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Nyamagana na maeneo mengine ya mkoa wa Mwanza, utusaidie ikipatikana hii finance agreement. Engineer Sanga anayefanya kazi kubwa sana atakuwa amewakomboa wananchi wa Mwanza na jimbo la Nyamagana kuhakikisha kila mmoja anapata maji. Mungu akubariki. Na siku zote nimekuwa nikisema Mheshimiwa Rais, wako watu wana macho lakini hawataki kuona, wako wana masikio hawataki kusikia. Hemba waguru. Lakini Biblia inasema watu wote hawa viko viumbe ambavyo sio hai vinakiri na kutambua kazi kubwa unaoifanya Mheshimiwa Rais. Mungu akubariki sana. Tulianza na Mungu, tutamaliza na Mungu. Asante sana Mheshimiwa Rais, ubarikiwe.
BMG Pamoja daima.